Mko rada eh? Bas, mimi nimefurahi kufika Kangemi Primary siku ya leo. It's my first time in this very beautiful school. Na nimeambiwa pia it is among the largest schools in the Republic of Kenya. Mimi kwanza nataka nimpongeze mbunge wenu Tim Wanyonyi kwa kunialika nikuje hapa leo, na pia nimpongeze Tim kwa ile kazi mzuri anafanya hapa Westlands constituency, hasa katika shule hii yenu. Nimefungua madarasa 15 ambayo Tim ametengeneza kupitia hazina ya CDF, and I must say congratulations Mheshimiwa, congratulations wanafunzi wa hapa. Sawa. Ya tatu, mimi nimetembea hapa leo Westlands na Kangemi kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Nairobi County ikiwemo Westlands constituency. Sawa sawa. Na jambo la kwanza na la muhimu sana ni masomo ya watoto wa taifa letu la Kenya. Nelson Mandela said, education is the greatest equalizer. Mahali kunapatikana usawa ni kama watoto wetu wote wamepata nafasi ya kusoma. Na ndio sababu hiyo nimesema kama serikali ya Kenya tutaweka elimu kipaumbele. Ndio sababu kama serikali tumeajiri walimu 76,000 wapya kwa miaka 2. Na tena katika bajeti yetu inayokuja tunataka kuongeza walimu wengine 20,000 kwa sababu mwalimu mkuu wa Westlands hapa ananiambia bado kuna pungufu mkubwa wa walimu. Ni kweli ama si kweli? So katika hiyo program ya kuajiri walimu mwezi wa 9 tutahakikisha kwamba Westlands Primary is among the schools we are going to consider for affirmative action so that we can get more teachers to come and teach our children in this school. Huyu president wenu Faith ameniambia lazima niseme hiyo maneno ama atafunga mlango pale nisitoke hapa. So Faith, nimesema hiyo maneno, sasa mambo yangu iko sawa, si ndio? Basi mimi vile vile nataka niseme, mbali na ile majengo imeendelea pale, tulikubaliana na viongozi wenu ya kwamba as an affirmative action, because Nairobi has a population of close to 5 million people and there are no adequate classrooms. Last year tulisema tunaongeza 1 billion shillings for Nairobi County to build another 500 classrooms for the purposes of making sure all our children are in class. Nataka nimshukuru team, nashukuru wabunge wote wa Nairobi for undertaking the construction of classrooms so that we can have more of our children in decent places where they can learn. Na kwa sababu nimefika hapa Westlands, huyu mjumbe wenu team ameniambia ya kwamba tunaweza kuongeza madarasa mengine hapa Kangemi Primary. Na mwalimu mkuu amenionyesha ya kwamba kuna darasa pale ambaye iko kidogo hafifu, na amenieleza tunaweza kuondoa hiyo darasa ndio tujenge darasa mpya. So vile team alitengeneza hii madarasa 15 kwa watoto wa hapa, na vile naelewa ya kwamba hapa kuna wazazi wengi, wananchi wengi na watoto wetu wa Kenya wengi. Pia mimi nitawajengea darasa pia 15. So na mimi nataka hiyo kazi ianze Jumatatu, ndio? Ama mwalimu utaniambia ningoje kidogo wanafunzi wajipange. Huyu mwalimu akiwa tayari ataniambia, Ongea na huyu mjamaa wapi, controller wapi ama Omolo wewe huyu Omolo PS wangu wa Interior, utaongea na yeye mkubaliane, when the site is ready, watatuma watu tuanze kujengea hawa watoto wetu madarasa wa hii shule. Sawa. I am going to commit 30 million shillings to build that extra 15 classrooms so that the children of Kangemi can have a decent place and decent space for them wapate elimu, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa kama wananchi wa Kenya. Sawa sawa, jameni. Na mimi nampongeza team kwa ile kazi anafanya. Baada ya hii, mimi naenda hapa Kangemi kwa mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Mnajua hapo kuna daraja kubwa tumejenga, ilikuwa imekwama. Sasa nimetafuta pesa, nataka niwakamilishie hiyo daraja ndio tuwe na mambo ya usalama sehemu hii. Contractor amefika pale, naenda kumsukuma sasa amalize hiyo daraja. Vile vile hapa Kangemi tunataka tuwajengee soko kubwa ya karibu milioni 500 ya hapa Kangemi, ndio watu wafanye biashara, kina mama mboga wakuwe na mahali ya kuuza mboga, kuwe na mahali iko storage, kuwe na mahali iko cold room, kuwe na mahali biashara inaendelea, iko maji, iko stima, iko sanitation, ndio hii dunia iweze kusonga mbele. Tuko pamoja jameni? Kuna barabara zingine tutaongea na hawa waheshimiwa so that we can make Nairobi motorable. Na mimi nataka nimshukuru gavana wetu wa Nairobi kwa kushirikiana na sisi, ile kazi tunafanya tunafanya kwa pamoja. Sawa sawa. So thank you very much, Kangemi, for inviting us. I am very happy to be here. It's my first time in Kangemi Primary School. I will come back again. Mtanialika tena? Sasa nyinyi sikizeni. We need to make a deal. Sawa sawa. Si mmesikia mimi nitajenga madarasa 15? Si mteam amefanya kazi yake? Sasa nyinyi, you're part of the bargain. Ni kwamba nyinyi mtafanya bidii. Mtafanya bidii. Mtakuwa na nidhamu. Mtahakikisha kwamba mnasikia walimu wenu wanasema nini. Mtawaheshimu wazazi wenu. Mtafanya homework. Mtihani itasonga mbele. Hebu nione wale wanasema that's a deal. Very good. So asante sana.